Mimi ninachokuhakikishia Simba mwaka huu achukui kikombe.
Lakini nao wamesajili
Kama kadi nyekundu atabeba, lakini kikombe achukui.
kadi nyekundu.
Atazibeba nyingi tu, lakini kadi nyekundu nini, kikombe achukui. Hivyo wewe kweli katika akili unakubali kweli timu kama lile la Yanga hapo uje kusema mwaka huu haliwezi kuchukua kikombe? Atakayemzuia huko nani? Wewe. Wewe mwenyewe kisha kupiga kwenye kufungua. Hivyo wewe unauliza jibu au unauliza swali?
Nauliza swali.
Eh?
Mimi nauliza swali mzee Chembela.
Mimi nasema wale wanakufa ovyo ovyo. Wanakufa tena huku wanajiona. Wale wanakuja wanakufa huku wanajiona. Leo si Alhamisi, mziki kesho. Yanga tuna mipangilio yetu. Huyu anaweza kawa akasikiliza habari za nyumba ya pili, watu wanakaanga samaki, jamani wenzetu wanakula, kumbe anakaanga dagaa. Si ndio hao walivyo Simba. Lakini mimi nakwambia uwanja uko pale pale na lile jengo kama linajengwa linajengwa.
Nipo na mzee wangu, mzee wa kibuyu, mzee Chembela kwa ajili ya kuzungumza michezo hapa na wanamichezo wenzetu popote pale mlipo. Hii ni Bongo Headlines, hakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na uwe mwanafamilia wetu Bongo Headlines. Mzee Chembela, assalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Vizuri kabisa.
Mimi niko vizuri.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Tende maharish.
Tupo.
Tende zipo?
Nasema kwa kweli bwana Brother Teni yule mimi ni swahiba wangu, maana nikisema sponsor watu wengine hawezi kujua, ni rafiki yangu. Umeona hiyo? Nashukuru niliongea naye juzi, ilikuwa Jumaa siku ya Maulidi ile siku ya pili yake. Akanambia ameenda zake shamba Chanika, lakini atakaporudi atanipigia simu. Kwa hiyo anasema hilo jambo yeye amelifurahia sana.
Sawa, mzee Chembela
Hatuwezi kulisema lakini amelifurahia sana. Anasema tende na harua zipo tena za kimataifa zisizopatikana kwenye maduka maduka ya ovyo. Umeona hiyo? Ipo hapo mtaa Sikukuu na Mkunguni, Mkunguni na Sikukuu kuna duka pale, zipo hizo Kariakoo, maeneo ya Kariakoo.
hapo Kariakoo. Sawa, wanaohitaji tende basi
Tutawapa na tutakuwa tunawaonyesha design ya tende. Ameniambia tutakuwa tunakwenda kuchukua pale design ya tende zile, nitakuwa nazionyesha kwa watu na harua zile, basi inshallah. Lakini
kama una jambo lako na shughuli yako
unaenda hapo inshallah, inshallah itakuwa salama. Na yeye amefurahia sana, sasa sijategemea Chembela kama utakuwa utanipa ushauri huo. Kwa hiyo amefurahia nao na anasema kwamba Mungu atatuwezesha.
sawa, Mungu Mwenyezi atakuwa nasi. Mzee Chembela, tuelekee sasa eneo ambalo wewe ndo unatamba nalo, eneo linalohusu michezo. Mzee Chembela bwana, tumemsikiliza Aden Rage amezungumza na moja kati ya kituo cha habari na aliulizwa kauli mbiu ya Young Africans ni mwakani tena, yani kwa maana kwamba watanyanyua kwapa kwa mara nyingine, watanyanyua kombe la ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Lakini kauli ya Aden Rage alisema ya kwamba mwaka huu basi, yani ina maana kwamba Yanga hatonyanyua kombe tena la ligi kuu ya NBC, na akasema hii ndo kauli mbiu ya wekundu wa Msimbazi, mwaka huu basi, yani uteja ni umeisha msimu huu. Mzee Chembela, Aden Rage ni kiongozi mkubwa ambaye amepita pale wekundu wa Msimbazi. Kwa kauli yake hii inatupa taswira kwamba mapambano yatakuwa ni makali sana kwenye huu msimu, sio lele mama.
Kwanza mimi nataka nikupe siri moja kwenye familia, aliyekuwa wa kwanza kuzaliwa au wa pili kuzaliwa, lazima wale wa nyuma yake kama baba yao anaumwa au mama yao anaumwa, awape moyo kwamba msijali, baba ndani yuko sawa, hali yake inaendelea vizuri. Kumbe kule ndani ndo anavutia roho, anataka kufa. Lakini hao walikuwa nje walojaa, anaambia ah, mbona baba father yuko fresh, mimi nimeongea naye hapa kwa dakika 10. Ndio hilo analozungumza Aden Rage. Yeye kiongozi bila kuwapa moyo hao walikuwa ndani na Simba anakaribia kufa, inakuwaje? Lazima awaambie mwaka huu basi tena baba hafi. Umeona? Kumbe ndani mule anachukua sekunde anakufilia mbali. Umeona? Sasa hayo maneno yake kwa mtu mzima kama yule asiongee, atapata aibu.
Siongee kauli kama zile,
Atapata aibu. Mimi ninachokuhakikishia Simba mwaka huu achukui kikombe.
lakini nao Wamesajili
Kama kadi nyekundu atabeba, lakini kikombe hachukui.
kadi nyekundu,
Atazibeba nyingi tu, lakini kadi nyekundu nini, kikombe hachukui. Hivyo wewe kweli katika akili unakubali kweli timu kama lile la Yanga hapo uje kusema mwaka huu haliwezi kuchukua kikombe? Atakayemzuia huko nani? Wewe. Wewe mwenyewe kisha kupiga kwenye kufungua. Kisha kupiga kwenye kufungua. Ujiandae huo mwezi wa 10 itakuwaje? Umeona? Unakwenda kuambia watoto wako kwamba jamani humu ndani kuko salama, kumbe mzee sekunde tu kafa. Alafu unakuja unawaambiaje kwa mtu mzima kama wewe? Wajukuu wapo pale, watoto nini wanakusikiliza wewe unavyosema, alafu kinatokea tofauti, unasemaje?
aibu hiyo.
Mimi nikizungumza kinakuwa kweli. Hakuna mpira wa siasa sasa hivi, mwaka huu huyu, mwaka gani huyu. Ukilegea utapigwa hata mara 10. Namwambia Aden Rage, ukilegea utapigwa hata mara 10. Hakuna mwaka huu Simba, mwaka huu Yanga, hakuna. Kwanza timu huna.
Lakini inapata matokeo michezo yote mitatu na leo iko uwanjani dhidi ya Costa.
Yeye anapata matokeo, mimi napata nini?
Pata matokeo pia mazuri.
Eh? Yeye ana pointi ngapi Simba?
Simba ana pointi 9.
Mimi na ngapi?
Young Africans ana pointi 9.
Magoli mangapi?
Magoli 11.
Sasa unaenda kumwambia baba atapona. Babako atapona vipi hapo? Eh? Mtu mzima kama yule alikuwa kiongozi yule yule.
Lakini kumbuka wanapata ushindi au wanachukua alama tatu wakiwa pungufu. Hiyo inawapa hali ya kujiamini kwamba
Sasa wawe pungufu hapo waje kuchukua alama tatu kwetu Yanga. Wawe pungufu hapo waje Yanga wachukue alama tatu. Umeona hiyo? Hivyo wale watu walikuwa pale mbele wewe unaonaje? Kuna wengine hawajacheza ujue. Sasa ndio nakwambia huyu anaota. Sasa yeye kama anawafunga watoto wadogo wadogo, mimi siwezi kuwafunga. Eh? Yeye najua leo atapata pointi 3 kwa sababu yule mpwawe.
Costi.
Eh. Atapata 3 kwa sababu mpwawe. Na Kosti leo utamwangalia hawezi kucheza kama alivyocheza na mimi.
Lakini kuna msimu walimlazimisha kuchukua alama moja.
Kiongozi alikuwa mtu mwingine pale. Siku ya nini ya ufunguzi wao wale, hukumuona Lage juu pale. Sitanga kwao yule. Hukumuona yule, umeona Lage si nani huyu? Yu rais wetu wa nini wa TFF. Alikuwepo juu pale.
Karia.
Eh. Ulimuona kumuona? Ile ndio timu yake na yeye ndio mtu wa Tanga. Ukiwa mtu wa Tanga timu yako ni Coast. Huna timu nyingine yoyote, uko kote kutakuwa ubabaifu tu, lakini Coast ndio itakuwa timu yako. Na kama ingekuwa imeshinda African Sports ndio ingekuwa timu yake. Kwa sababu si Tanga yote. Umeona? Lakini ninachomwambia aongee maneno mengine anabakisha. Isije ikamkuta aibu.
Lakini taarifa zinaanza kuvuja kwamba yule Dumbia aliletwa pale kwa ajili ya trial ama kwa ajili ya majaribio katika CECAFA, ila halikataa kufanyiwa majaribio kwa maana yeye ameshaonyesha ni mchezaji bora, hivyo Simba wakaingia mtegoni.
Ah, sasa wewe pale kuna viongozi pale. Pale kuna viongozi. Mbona yule mwingine alikuja kufanya majaribio mbona hawajamchukua? Yule alikuja kufanya majaribio mzuri kuliko huyu ni Dumbia.
Yupi huyo?
Kuna somebody mmoja naye alikuja kwa ajili ya majaribio kuja, yeye kaja mwenyewe kuja kufanya majaribio Simba. Yule mzuri kuliko Dumbia. Sasa Dumbia yeye anajijua yeye hana uwezo. Atawaambiaje yeye ili apate mshiko? Sasa hivi wakimwacha sasa watampa hela yake yote. Nani kakosa? Ndio maana nakwambia viongozi wa Simba hawako sawa. Viongozi wa Simba wana 10% ndio wanaiweka mbele kuliko kitu kingine chochote.
10% ya.
Eh. Sasa wewe mtu anakuambia hivyo hapo wewe unakubali, unamsajili kivipi? Mimi nasema tukujaribu ndio mwenyewe. Wewe unakuja unasema mimi sitaki kujaribiwa. Chukua mabegi yako ondoka. Si unatafuta mwingine. Sasa wamekubali, manake ni kama sio 10%.
Lakini Mzee Chembela ukiangalia profile yake ilikuwa inaridhisha, maana kutoka Mali kule kama mfungaji bora ilikuwa ni performance nzuri
Nasemaje? Baada ya hapo tena ilikuwaje? Baada ya kuwa mfungaji bora Mali, alafu ilikuwaje, alienda wapi?
ya Simba.
Mfungaji bora umuone?
Nani wewe?
Eh?
Nani?
Gwanda.
Huyo ndo mfungaji bora?
Yule alikuwa mfungaji bora Zambia, anaonyesha kweli alikuwa mfungaji bora. Maana tunamuona anavyopambana na tunamuona anavyofanya. Sasa Dumbia alikuwa mfungaji bora wa nini? Migoli ya kupaisha. Kama migoli ya mipira ya kupaisha, kama alikuwa bora sawa. Tunakubali. Sisi hapa tulikuwa na mtu alitokea Kenya, alikuwa anaitwa Chikokoti, alikuwa Yanga. Refu hilo likipiga kichwa anapotea.
Kipigwa kichwa unapota bana, tuache, nenda kapumzike kwenu Kenya. Sasa wale wanaona haya kumwambia yule awawache. Mwacheni tu. Lakini kusema kwamba yule mchezaji mzuri si
Kina Ismail Mgunda.
Sijui. Wachukue kikombe mwaka huu Simba? Sijui. Nitalivunja lile buyu mbele za watu.
Kibuyu kitavunjika.
Nitalivunja mbele za watu.
Simba akichukua ubingwa.
Kama niko hai, Simba anachukua ubingwa, lile buyu mimi nalivunja mbele za watu.
Kiamini kibuyu sana.
Sasa usiamini kibuyu vipi? Kibuyu ndio mambo yote kibuyu. Sasa utakosaje kuamini? Wewe hujaona wale wanaotoa uchawi na vibuyu wanakuwa wanashika mkononi? Sasa utakosaje kuamini? Mimi nakwambiaje? Simba hachukui kikombe. Mimi yes Aden Rage. Mimi nasema mimi mzee wa kibuyu au ukipenda niite Chembela. Simba hatochukua kikombe. Hana timu. Aden Rage anawapa moyo tu watu wake kwa sababu ndani kuna mgonjwa anauma mama Simba, ndio hivyo. Atapona mama Simba, ataona mama Simba, matokeo yake anakufilia mbali. Umeona? Sasa wajukuu zake na wanae sija atawaambiaje. Lakini hachukui kombe.
Chembela, mchezo unaofuata wa Young Africans ni dhidi ya Pamba Jiji pale uwanja wa KMC Complex, Young Africans akiwa nyumbani. Nini ambacho unakiona? Pamba wana wastani wa kupata mabao katika michezo ambayo wameicheza. Tumewaona na wekundu wa Msimbazi wamepata bao licha ya kufungwa, lakini na Azam Football Club wamepata bao licha pia ya kufungwa. Unaona nini kwa wapinzani hao ambao wako mbele yako hivi sasa?
Hivyo wewe unauliza jibu au unauliza swali?
Nauliza swali. Mimi nauliza swali mzee Chembela.
Mimi nasema wale wanakufa ovyo ovyo. Wanakufa tena huku wanajiona. Wale wanakuja wanakufa huku wanajiona. Leo si Alhamisi. Mziki kesho. Mziki kesho utakuja kuniambia pale KMC pale utakuja kuona kitakachotokea. Sisi sasa hivi kila mechi finali babu. Hakuna mechi si nale nale nini nini, hamna.
Chekea chekea.
Hamna. Kwa sababu wewe unaiona Yanga pale mbele iko kama Arsenal. Wanapotaka kombe. Ushawaona mafuadi wa Arsenal na viungo pale mbele, ndio Yanga ilivyo. Sasa unaweza ukashangaa kesho ukamkuta Aziz Ki yuko ndani na Selemani Mwalimu.
Yanga imekuwa ya set pieces.
Ndio nakwambiaje?
Ile ya kutenga.
Utaikuta kesho. Unaweza kumuona Aziz Ki na Selemani Mwalimu wako pale ndani. Wanafanya unyama. Huku kuna Kagwanda, huku kuna Zakwani. Analeta vitu tu.
Tukimuona Sele, wale waliokuwa wanasema kwamba Sele hana vibali inakuwaje?
Hamna, kisharuhusiwa na serikali ya nini? Serikali ya mpira Tanzania ishasema kwamba yule ni mchezaji wa Yanga.
Anacheza.
Lazima acheze.
Sio kwamba bado hajaingizwa kwenye mfumo.
Serikali imesema kwamba huyu raia wetu wewe unampeleka wapi?
Sio kwamba kwenye mfumo bado.
Ah? Mfumo wa nini? Serikali ya mpira, kwani serikali ya Tanzania serikali ya mpira? Ndio maana nasema serikali yetu. Nikisema serikali ya Tanzania sawa, au serikali ya Chama cha Mapinduzi sawa. Serikali yetu ya mpira, kwa nini asicheze? Na wamesema kwamba yule mchezaji wa Yanga, na wale ndio wenye kauli ya mwisho TFF.
Washamaliza.
Ndio serikali ya mpira Tanzania ile. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukawakuta mbele wapo. Unaona? Unaweza ukawakuta mbele wapo. Sasa kama president kasema wa mpira, wewe una ubishi gani? Anaweza akacheza na asikate pointi, asifanye chochote. Wewe unaonaje? Sasa unaweza ukawakuta kesho wapo mbele pale. Haya, Pamba anatokea wapi?
Huoni Pamba kama anaweza akaharibu profile yenu ya msimu huu mlioanza nayo?
Yeye. Ukishafika hapa asubuhi tunaambia uliniahidi kichwa cha samaki pale nikale, twende kwanza unipeleke.
Nitakula kichwa cha samaki.
Sana tu. Tena sio wewe, tuna huyo mwenzio.
Kichwa cha samaki.
Wewe utakula na huyo atakula.
Kama Yanga atafungwa.
Kama Yanga atafungwa kesho na Pamba.
Ila kama atashinda samaki hatupati.
Utampata wapi na wewe ushasema kwamba mimi nafungwa?
Chembela, mbona kama unanitia mtegoni?
Ah, sio mtegoni, mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu yule hana uwezo wa kumfunga Yanga. Yaani Yanga akifungwa, mimi kwa furaha yangu, kwa sababu Yanga wamefungwa na watoto wadogo, nitanunulieni pale vichwa vya samaki viwili mle, mkimaliza mnaenda kuendelea na safari yenu.
Basi mzee Chembela, tubadilishe.
Tubadilishe vipi sasa?
Hapo umeniweka kwenye mtego.
Tubadilishe vipi sasa?
Badilishe kwamba Yanga akishinda nitapata kichwa cha samaki.
Ah, sasa Yanga akishinda zawadi yoyote nitawapeni tu.
Ah, tutashukuru. Mzee Chembela, vipi kuhusu tenda ambayo Imetangazwa ya ujenzi wa ghorofa pale Mafia, mtaa wa Mafia pale. Hii tenda imechukua nafasi sana. Watu wanasema hawa watu wamesahau kuhusu ujenzi wa uwanja, wamehamia kwenye magorofa mengine. Kweli uwanja upo hapa?
Uwanja upo. Uwanja wala usifuate wasiwasi, upo.
Mbona kama mmehamia kwenye issue nyingine tena?
Unajua watu wenye hela, pale Yanga kuna matajiri wengi. Nani kwa JSM ndo anajenga?
Imetangazwa tenda, bado hajajulikana nani,
JSM ndo anajenga?
hajajulikana nani anayejenga.
Sasa huwezi kujua tajiri gani kajitokeza. Matajiri Yanga wako wengi.
Lakini huwa mnatangaza alafu baadaye tunamuona tajiri.
Unasemaje? Matajiri Yanga wako wengi. Umeona hiyo? Hata kama hamna matajiri, wanaweza watu wakajenga pale mkaandikishiana mkataba. Umeona? Sawa tu. Ndio maana wametangaza tenda.
Sio kwamba mnaachana na uwanja, mna
Hilo alipo, uwanja uko pale pale.
wengine wanasema kama wanapumbazwa hivi.
Kupumbazwa nani? Mtu anasema wewe anapumbazwa, wewe sio Yanga bwana.
Yanga Afrika. Wa pili.
Yanga tuna mipangilio yetu. Huyu anaweza kawa akasikiliza habari za nyumba ya pili, watu wanakaanga samaki, jamani wenzetu wanakula, kumbe anakaanga dagaa. Umeona? Si ndio hao walivyo Simba. Lakini nakwambia uwanja uko pale pale na lile jengo kama linajengwa linajengwa, kwa sababu sasa hivi watu kwani wanajenga kwa hela zao? Si wadhamini ndio wanakuja, bwana mimi nataka kujenga hapa nifanye kitu fulani. Mnaandikiana mkataba, tafuta mdhamini ajenge. Lakini jengo linakuwa la Dar es Salaam Young Africa, sio la Chembela.
Alafu wanasema nalo litakuwa lina mkataba wa milele.
Hao mikia hao.
Maana nyinyi mna mambo ya milele.
Hao mikia hao, ukisikia wanasema hivyo ujue mikia. Sasa hiyo habari za mikia wewe nakuomba kwamba wewe unaziacha acha kidogo.
Habari za mikia.
Zitakuharibu katika idea ya kazi yako.
Yaani kwa hiyo Simba hutaki wahusishwe.
Utakuwa na maswali mazuri ya kuhoji, lakini kwa kuwa mikia wametia vitu vyao, wewe unaacha maswali yako yale uliyoyatengeneza, unaongelea mikia. Au mikia.
Lisemwalo alipo kama alipo linakuja Chembela.
Watu nimekwambiaje, watu wana roho mbaya. Watu wana roho mbaya. Umeona hiyo? Watu wana roho mbaya. Wewe si unaona? Mimi naenda kuongea na Brother Ten. Na Brother Ten alianza kuongea na watu wengi sana. Umeona, na akaonyesha hiyo biashara yake inakuwaje. Lakini sasa hivi wakisikia sisi ile biashara tunaitangaza, utasikia wewe maneno.
Mambo yatakuwa mengi.
Wewe utasikia. Wewe utasikia. Hiyo mambo ya mikate sishaibuka tena ovyo ovyo. Watu wanaongea hawana mpango wote. Hilo ndio nakwambia, hivyo ndio ilivyo. Kwa hiyo Simba hawezi kututetea sisi kwamba sisi tunafanikiwa. Haiwezekani, lazima tuponde.
Basi mzee Chembela, mimi nikushukuru na nikutakie siku njema.
Mimi nashukuru alhamdulillah, mjukuu wangu ulikuwepo kilo hapo pande, nakwambia timu lako umeliona. Mimi nakuulizia timu tuliangalie kesho tena. Umemaliza.
Asante.
Haya.